Alafu nikuelezee kazi yangu inahitaji nini. Utaki?
Haya sawa, haina shida kaka.
Kwani mlango si uko wazi?
Haina shida, niapishe kakaangu.
Shika hichi kitabu. Ni hicho kitabu ni kwa ajili ya kufanya nini? Ya kukuapisha. Hela maji umetolea wapi au umekaba? Maana ueleweke.
Hamna. Kuna mtu alinipa hela nauli nikanunua maji nikatembea.
Kwamba
Nilipewa hela nauli ya kuja huku nikainunua maji afu nikatembea.
hiyo ni moja ya CV yako kwamba unaweza kutembea kupewa hela ya nauli.
Hamna, yani?
CV yako nimeipenda. Siku nikutume benki ule hela utembee.
Hamna.
Nimependa CV yako, unaweza ukahamia getini, sawa? Haya, nakuapisha, sawa? Nyoosha huo mkono juu. Ndio huu mkono unatumikia kujisafishia kinyesi.
Hivi.
Ni upi?
Wa kulia ni huu.
Weka wa kulia. Ukiweka wa kushoto huko na shetani. Sawa?
Ah.
Unaitwa nani?
Ndaro.
Wewe Ndaro.
Mimi wewe yani
Sasa mimi ni Ndaro.
mimi Ndaro.
Sawa. Wewe Ndaro.
Naam.
Nimekuita?
Naitwa Ndaro.
Ah, sawa. Naona akili zako zimeanza kufanya kazi. Wewe Ndaro, nimekwambia hivi, rudia nachosema.
Naam. Ah. Haya.
Nitakulamba kofi wewe. Wewe Ndaro.
Mimi Ndaro.
Una akili eti na akili timamu. Kwa akili zangu, kwa akili zako timamu.
Kwa akili zangu timamu.
Nimeamua kuja hapa bila kulazimishwa.
Nimeamua kuja hapa mimi mwenyewe, sijalazimishwa na mtu yoyote, nimetoka nyumbani.
Hii hayo mengine ya nyumbani ameyaweka nani?
Wananiambia niwe mbunifu, yani niwe najiongeza.
Unasikia vizuri? Kweli? Apia.
Sisikii vizuri.
Wewe Ndaro umeamua kuja hapa. Mbona kama swali hilo usikuapishe hapo.
Mimi Ndaro.
Hiyo ni swali nimekuuliza. Kuapisha, ngoja niangalie vitendo vya kuapisha. Ehe. Sitaiba.
Eh?
Sitaiba.
Ni kuiba nini? Yaani usingekuwa unavitaja kabisa, ni sitaiba nini?
Ah, kumbe unaiba kutokana na vitu vya ofisi.
Ah, so ngoja nitaja.
Kwani unaibaga nini? Hela, simu, unaibaga nini yani?
Ah.
Maana nimeanza sikuelewi wewe kijana. Kwamba
Siibi kitu.
eh?
Siibi kitu.
Mbona kama umetumwa? Haya, sitachanganya kazi na mapenzi. Sitachanganya kazi na mapenzi.
Au basi acha tu, acha.
Hichi kitabu kishakiongea kirudishi chini ovyo.
Sasa mapenzi na kazi vinaingilianaje hapo?
Sasa wewe unataka ufanye nini? Uje
Sasa bila mapenzi tungekuwepo duniani.
Sasa bila mapenzi wewe ungepata kazi?
Sasa mbona sasa usichanganye mapenzi na kazi?
Haya, kazi umepata kwa sababu ya mapenzi. Nenda kwa mpenzi wako akupe kazi.
Watu mbona wanapata kazi na wanaoa?
Ah, na wewe una kazi kaoe.
Watu wanatafuta kazi ili wapate hela waoe. Wewe unanikataza nisioe nini?
Aha. Mimi hapa nina miaka 30, nina kazi na sijaoa. Na watoto 70 wote wako chooni. Alafu sasa hivi kuja kuniambia eti
Kwa hiyo unapataje sasa kama bila mapenzi?
wapo hii kazi. Mapenzi pumbavu nini? Wewe kama ofisi yangu kunitambia tambia eti mapenzi.
Alafu sikia.
Nini?
Nimekuchikia naona unataka kunipanda kichwani.
Nitakufumua wewe.
Alafu wewe unijui mzee wewe.
Mbona unaweza ukasirika kwenye ofisi yangu?
Unijui. Mimi nakwambia unijui.
Unamsema nani?
Tusitaki kupelekeshana sawa?
Nani akwambia usimame? Kaa chini tuongee.
Mimi nakwambia tusitaki kupelekeshana sawa?
Oh, wewe. Mbona watu wako mbali? Nini?
Kwa katika ofisi na ile ofisi ya kusumbulia watu.
Ah, wewe unaona ni choo. Hapo usinipokee, sogea mbali. Kaa huko.
Hivyo mzee unajiamini nini wewe?
Najiamini kwa sababu nina nguvu.
Una nguvu gani?
Wewe kwani
Wewe mzee una nguvu gani?
ah, tulia, mimi wake ni mgonjwa. Mimi mwana lebo nyekundu. Nipige nikufie nani wewe cheva? Kijana.
Hivyo mzee una nini wewe?
Kijana.
Ananipa kazi unipi?
Kwa lazima.
Hii ofisi itafungwa.
Nani kasema?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Na wafanya kazi wengi. Jana nimekwambiaje? Siku ya kufa nyani iti yote uteleza.
Sikia sasa mzee wangu.
Eh?
Mimi sikufiche.
Wanificha wapi?
Mimi nisikufiche, nikuchane, sawa?
Kwani hawajakwambia mpaka wawe kunichana?
Sikia. Hebu nisikilize kwa makini wewe mzee, sawa?
Hmm?
Nilivyokuingia nikwambia mimi naitwa nani?
Unaitwa Ndaro. Sasa mbona unaongea hivyo wakati umebadilika?
Fatisha maneno nakwambia.
Eh?
Sawa. Nilivyoingia nilikwambia naitwa nani?
Baba na Ndaro. Subiri nikwambie eti. Sawa? Unajua mimi huwa ni mcheshi sana hasa kwa watu ambao kuja kufanya interview. Sawa? Mimi sinaga shida na mtu. Unavyoniona hivi ni tofauti na nilivyo ndani. Yaani hivi nikuangalia kabisa unafaa kwenye kazi yangu, unafaa. Naweza weka hata hapa ukawa jirani yangu, ukawa tunafanya kazi, unatumia laptop, unafanya nini? Na simu zangu sio kwamba sikuamini na kuamini naziweka hapa. Hata ukiamua kuchukua sikukimbizi. Kwani unafanya kweli?
Tulia.
Eh? Niachie hata kadogo, kina namba ya jamani. Ndaro.
Nilivyoingia nilikwambia naitwa nani? Ngoja nijibu swali.
Unaambia naitwa
Nani? Nilikwambia naitwa nani mzee?
Na masikio kidogo mimi huwa na matatizo. Wewe kwamba Ndaro.
Nilikwambia naitwa nani? Alafu kaniambia maana Ndaro nini?
Ni mbwa ambaye hana akili.
Mbwa ambaye hana akili, si ndio? Na mtu akiwa hana akili anafanyaga vitu gani?
Anafanyaga vitu kama vyako lakini umezidi.
Eh?
Anafanya vitu kama vyako lakini umezidi. Wewe mtu ambaye ana akili anachukuaje simu?
Ndio ngoja yule.
Namba yako ndio ile ile. Sema sijai hii simu zenyewe umechukua.
Poa, tutawasiliana.
Nani?
Tutawasiliana.
Basi Mungu wangu. Mdomo huu.
Mzee sikia.
Umesahau nauli?
Nimesahau nauli. Chap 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 boda boda
Kwenye simu yangu ndogo katoe kuna 20,000.
Hii zogo hazihusiani.
Namba ya siri ni 57 56.
Nauli naomba.
Sasa nimekupa na namba ya namba za siri humo ukatoe hela. Unataka roho yangu? Achukua, chukua. Niwe. Wewe mimi nakuwa tania.
Nikufanyaje?
Baba nakuja.
Nikufanyaje?
Yaishe.
Nipe basi hata koti.
Na koti. Mbona kudhalilishana? Nivue sasa nisije nikawa na labda na nikutolee kila kitu, vingine fanya mwenyewe.
Una tayari una bosi gani wewe?
Nenda wewe kama ongea kwa nguvu. Nenda toka nje kabisa. Arudi. Mbona urudi?
Atarudi bibi yako.